Mimi nakumbuka na nilikuwa na baba, nakumbuka kimakini ya kwamba mkiongea na baba kuhusu mambo ya SHA, kuhusu mambo ya hospitali, wakati hiyo ndio ulianzisha SHA, na baba alikuambia ya kwamba ako na kijana mzuri sana ambaye atakusaidia kazi. I was there myself. Na baada ya hiyo ukaajiri kutoka ODM watu 14 kwa sababu ya serikali ya broad based na kwa sababu ya inclusivity. Hawa kuna wengine wanaleta porojo ndani ya ODM, wanasema ya kwamba ati wale watu wameenda kwa serikali ya broad based kutoka ODM wameenda kivyao. Nyinyi mnajua baba, mtu wako kwa ODM anaweza ingia serikali nyingine bila baba kukubali? Si baba atakumaliza hapa duniani kama angekuwa. Hawa watu walitumwa na baba, wakiwemo pamoja na Dr. Oluga. Hawa ni watu wa ODM ambaye wako ndani ya serikali ya broad based. Mtu yeyote asilete porojo ya kwamba kuna mtu ameingia serikali kivyake. Lakini wasisahau pia mambo ya chama. Hawa pia wakumbuke ya kwamba ODM iko na hii negotiations ikifanyika kuna appraisal. Wakumbuke chama, wafanye kazi ya chama, Your Excellency. Saa nyingine wanasahau chama. Ya pili ni mambo ya 10 point agenda. Mimi nimesikia wenzangu wakisema ati tarehe 7 ndio mwisho ya 10 point agenda. Kama wewe birthday yako ni tarehe 7 ama siku ile wewe umeoa ni tarehe 7, hiyo ni mambo yako. Hii karatasi ambayo imesainiwa na baba na President Ruto inasema tarehe 7 ni first anniversary ya hiyo maktaba hiyo ambayo wameandika. Na siku ya Tuesday, sio ile yetu ya ile siku ya Tuesday hii tutakuwa